Mako kwapi?
Mume wangu ameniacha.
Pana, una wivu.
Ni kweli.
Kilichomuondoa mwanaume wako ni uchungu wa maisha na uoga wa maisha na jeraha la upweke kutokana na familia uliotokea.
From
Unakumbuka ulivyokuwa mwanamwacha kwa hasira?
Ndio.
remember when leaving him, I won't come back.
Sirudi tena. Tatizo kubwa la wanawake huwa wanamwacha mtu kwanza, alafu wakishamwacha ndio wanagundua wamekosea.
And when they leave, they understand.
Naitwa nani?
What's your name?
Rebeka wa wapi?
Rebecca from what
Wa Arusha.
Eh?
Kwa Morombo.
place?
Mako kwapi?
Where's your husband?
Mamangu amefariki.
Mume
Mume wangu ameniacha.
amekuacha.
Ndio.
Kwa nini amekuacha?
Why has he left you?
Tulitofautiana.
Ha?
Tulitofautiana.
Hapana, una wivu.
No, you're jealous.
Ni kweli.
Such man of God, you miss nothing.
Jo.
Come.
Sasa dadangu,
Ndio.
Now, sister,
ulimwacha kwa sababu ya wivu.
you left him because you were jealous.
Ni kweli.
Na sasa hivi unasema si arudi tu.
And right now you're saying let him
Ni kweli.
Jamani mume wangu.
be back.
Deeper, deeper man of God. Prophesy the voice of solution.
In Jesus.
Yeah.
Tatizo kubwa la wanawake
The great problem of ladies,
huwa wanamwacha mtu kwanza,
they leave a person first.
alafu wakishamwacha ndio wanagundua wamekosea.
And when they leave, they recognize that they've made a mistake.
Dada, unaonaje nikikurudishia huyu jamaa?
Sister, how do you see if I restore back your husband?
Tashukuru.
Tashukuru.
Ndio.
You'll be thankful.
Unakumbuka ulivyokuwa mwanamwacha kwa hasira?
Do you remember when you're
Ndio.
Sirudi tena.
leaving him? I won't come back. No, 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 no.
Deeper, deeper man of God.
Yesu anampenda sana.
Jesus loves us so much.
Amen.
Kwanza kanisani kamechangamka.
In church, she's so happy.
Halafu kila nikipita ananiangalia tu.
When I pass, she just observes me.
Mpaka anajiuliza huyu ana nini na mimi?
And I ask myself, what does she have with me?
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Amen.
Kilichomuondoa mwanaume wako
What removed your man
ni uchungu wa maisha na uoga wa maisha na jeraha la upweke kutokana na familia uliotokea.
from the family that you come from?
Ndio.
Kwa sababu
Because
ulitoka kwenye changamoto kubwa sana.
you came out from a great challenge
Kweli.
Na ulikuwa unamtafuta mtu ambaye atakukea vizuri.
and you were looking for a person who could handle you,
Kweli.
Atakuwa na kuangalia tu wewe.
could be looking at you only.
Ha?
Huh?
Kweli.
Ha?
Huh?
Ni kweli.
Na sasa yeye alikuwa anahangaika tu kutafuta hela.
Now he was just looking for money.
Kweli.
Anarudi, anapigika, anarudi, anapigika, anarudi usiku.
He goes and come back late at night.
Akirudi umetoka wanawake zako.
You're coming from your ladies, huh?
Jamani wanaume tuombe Mungu atusaidie.
Men, let us pray God to help
Ni kweli.
Si ndio eh?
us.
Yes, Dad.
Kwa sababu wanawake wengine hawajaja kufuata pesa kwetu.
Because other ladies have not followed money unto us.
Lakini sasa mwanaume mwenye akili nzuri huwa hawezi kutulia kama hana hela.
But a man who is so wise, they can never settle if they have no money.
Ni kweli.
Wanaume oye.
Oh yeah.
Men, are you in the house?
Yaani hata umvuruge vipi bila hela
No matter how you scatter him, without money,
Akieleweki.
atulii. Dada, nataka nikurudishe kwenye uhalisia wako.
sister, I want to restore you unto your reality.
Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Leo ni mara ngapi kuniona?
Mara ya kwanza nimekuona Facebook.
Umeniona?
Ndio! Ongeza makofi kwa Yesu. Thank you media. Hey.
Kai.
We are flying.
Kama ameniona Facebook.
She has seen me on
Ndio.
Tumetoka TikTok.
Facebook. We are from
Tuko Facebook.
Tuko Facebook.
TikTok. Now we are in Facebook.
Haya.
Tuendelee.
Okay.
Twende tu tutafika.
We will get to our destiny.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sasa hivi sio Facebook, ni wewe.
Now it's not, it's you.
Amen.
Facebook mpaka kanisani.
Faith to church.
Amina.
Na kurudishia ulichopoteza,
I restore what you've lost.
Amen.
sio kwa sababu mimi ni Mungu, ni kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Not because I am God, but because I am the servant of God.
Amen.
Na ninajua makosa yako ni yapi.
And I know your mistakes.
Na mimi ni mtetezi wa wakosaji.
And I am the defender of the wrong.
Amen.
Deni lako litalipwa hapa hapa, njoo.
Your debt will be paid
Amen.
Na utarudi kwenye mahusiano na ndoa yako.
right here. And you'll be restored to relationship.
Njoo hapa. Vua hivi viatu.
Remove the shoes.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Make a good clap for Jesus on her behalf.
Nyosha mkono vizuri. Sema Yesu,
Raise your hand properly. Say, Jesus,
Yesu,
nisamehe.
forgive me.
nisamehe,
Niondolee hasira
Remove me anger
niondolee hasira na
na uchungu.
and pain.
uchungu,
Nirudishie nyota yangu
Restore my step.
nirudishie nyota yangu na nafasi niliyokuwa nayo katika familia ulionipa, ili niishi vizuri duniani na nikutumikie.
na nafasi niliyokuwa nayo katika familia ulionipa, ili niishi vizuri duniani na nikutumikie. Father, thank you for your grace. Roho ya uchungu na hasira Leave, mighty name of Jesus.
Deliverance.
Be free in Jesus' name. Every spirit from your family, I command you now. Leave, mighty name of Jesus Christ. Mauti na kaburi, tapika kila ulichomeza. Ninamfungua kwa jina lililo hai ambalo limetoka kaburini na limeketi katika enzi ya Baba wa mbinguni. Miiko yenu ya kifamilia ninaiharibu. Wow! Mighty name of Jesus Christ. Come out! Miiko ya familia yao ya kutokuwa na ndoa na kutomiliki uchumi ninaifuta kwake. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus Christ. Devil out! Devil out! Devil out! In the name of Jesus Christ. Be free in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. You're free.
Asante.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Nenda madhabahuni mshukuru Mungu.
Thank God before the altar.
Mchungaji, msaidieni huyo mtoto akae vizuri mbele za Mungu.